ELIABU RWABIAGO ni afisa wa kitengo cha uwezeshaji biashara, amesema lengo la kuanzisha mfumo huo ni kuondoa vishoka na kuweka uwazi. Akizungumza katika maonyesho ya wakulima nane nane yanayofanyika katika viwanja vya Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Rwabiago amesema wafanyabiashara wengi wamekuwa na changamoto ya kukosa taarifa sahihi juu ya huduma za BRELA, usajili na uanzishwaji wa biashara, hivyo kukata tamaa.
Lengo la kutengeneza huo mfumo ni nini? Kwanza ni kurahisisha mazingira ya biashara. Kwa nchi zetu hizi ambazo ni nchi zinazoendelea, kuna changamoto ya kupata taarifa za kibiashara. Accessibility information imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo, tukatengeneza platform ambayo mfanyabiashara ataingia pale, ata just ni very friendly, ata click tu kwamba nataka kusafirisha labda korosho au nataka kusafirisha pamba kupeleka nje. Itamuonyesha step by step kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Ni vibali gani nitakiwa awe navyo, ni ofisi ngapi nitakiwa apitie, atamuona nani, kwa wakati gani, na namba za simu na kila kitu. Lengo ni kuongeza uwazi katika huduma za serikali. Lakini sio hivyo tu, pia ni kuongeza upatikanaji wa taarifa za kibiashara kirahisi kwa wafanyabiashara, kwa sababu imegundulika kwamba watu wako tayari kufanya biashara, lakini taarifa za kibiashara hazipatikani. Wana scramble kupata wapi nipate nini, wapi nifanye nini. Kwa kuwepo kwa hii poto ni mwarobaini wa hilo tatizo.
Naye Susan Senzo ni afisa mwandamizi wa BRELA amewataka wananchi wa mkoa wa Simiyu na vitongoji vyake kutumia maonyesho haya kwenda kusajili kampuni, kuomba leseni za biashara na usajili wa nembo.
BRELA ni wakala wa usajili wa biashara na leseni. Kama tunavyofahamu, huduma zetu kuu ni kusajili majina ya biashara, kusajili kampuni, kusajili trademark, kusajili ATAZA, kusajili viwanda, kutoa leseni daraja A. Huduma zetu zote kwa sasa hivi zinapatikana kwenye mtandao. Unaposema huduma zetu zote zinapatikana kwenye mtandao, namaanisha kwamba kuanzia mwaka jana 2018 tulipeleka huduma zetu kuzitoa kwenye makaratasi kwenda kwenye mtandao. Mfumo wetu ambao unaitwa online registration system ambao unapata huduma kwa kupitia online. Kama tunavyofahamu sisi ndo warasimishaji wa biashara Tanzania. Ili mtu aweze kufanya biashara ya aina yoyote lazima aanzie BRELA. Tunaposema ili aanzie BRELA, anaweza akasajili jina la biashara au akasajili kampuni. Ili ule mtu aweze kufanya packaging ya ile biashara yake aliyoizalisha, ndio maana tuna huduma inaitwa ya nembo za biashara, trademark au service mark.
Aidha, BRELA imeanzisha mfumo wa kimtandao utakaowawezesha wananchi kupata taarifa mbalimbali za kibiashara na kupata kituo kimoja cha usajili wa biashara ili kurahisisha mchakato wa uanzishaji wa biashara na usajili.
Mfumo wetu huo wa usajili wa BRELA, mteja anavyotumia huduma za BRELA basi atatakiwa kulipa. Njia za kulipa ni vile vile kwa kutumia mabenki au simu za mkononi na huduma kwa mfano kama Tigo Pesa na M-Pesa. Mfumo wetu huu umeunganishwa na mfumo wa kukusanya malipo wa serikali wa GEPG, na vile vile kwenye mfumo tumeunganisha na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kwa hiyo kwa mfano wanaposajili makampuni, basi zile taarifa za kusajili kampuni zinapelekwa TRA, na BRELA tunatumia ile namba ya utambulisho wa mlipa kodi ya kampuni kama ndiyo namba ya usajili wa.
Kutoka katika viwanja vya Nyakabindi vilivyopo Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Rose Mweko.